Vipi? Hamna kuna kitu. Mbona umestuka kiasi hicho?
Bana, yani inadhihirisha kwamba kabisa nyewe mnanitenga mimi. Yaani haiwezekani nyewe wote wote mkakaa laini hiyo tu. Mimi huku peke yangu.
Wewe hatukutengi. Unajua katika siku za furaha hapa chuoni leo ni siku moja ya furaha sana.
Kabisa.
Tena sana zaidi ya sana.
Sawa sawa. Na kama tungemtenga, tusingekuja kujumuika na
Na wanachuo wote leo wana furaha.
Sikia niwaambieni. Yaani kwa jinsi mnavyonitenga mnaonekana kama vile mnachukua. Nyie mtakaaje wote wanne? Hivi hata mmoja kuja kukaa huko hamna?
Sikia wewe nikwambie. Hivi unajua kwa nini umekaa peke yako mpaka sasa hivi? Tatizo lako wewe nyota huna.
Nyota sina.
Nyota huna.
Kama tatizo nyota bonyeza reli.
Achana habari zako hizo.
Mimi handsome boy.
Sio handsome gani ndugu yangu? Sikiza nikwambie.
Huyu ana nini? Yaani wewe hata
Usiogope. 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 Sikiliza mdogo wangu. Unachopaswa ni kufuata kile ambacho nimekuambia.
Kaka, mimi nishakwambia mambo yako mimi sitaki. Mfuatilia mambo yako, mimi sitaki kufuata mambo yako. Kwa mimi sihitaji kufanya hicho ambacho wewe unakitaka.
Kweli mimi hata sikuelewi.
Kisa nimemkataa mimi sio kake ndo kanuna. Akasirika.
Sivyo,
Wewe unajipendekeza
wewe. Analilia udugu na mimi.
Sio analia udugu na wewe unajipendekeza nini sasa?
Sikilizeni, kuna jambo, kuna kitu.
Hata mimi na
haiwezekani anaongea from nowhere.
Afu hata hajielewi kwa elimu.
Shwari.
Shwari vipi?
Shwari.
Roy, mambo?
Poa tu vipi?
Shwari mzima.
Vipi?
Kuhusu
ule mpango wetu.
Issue gani?
Kwa hujui. Sikia nikwambie kitu. Hapa leo tupo chuo, si ndio? Tupo kitaa huko. Sawa. Poa. Vipi?
Fanya sasa, unaleta maua samboi hapa.
Mkuu, hawa ndo wale nilokuambia wamenidhalilisha. Nimewaleta kwako, fanye kama unavyoweza.
Adabu.
Leo nataka niwafunze adabu kwamba mjue chama chetu sio chama cha mchezo, sio chama cha mchezo mchezo.
Kwamba mjue chetu
Sisi sio watu, sisi sio watu wa kuchezewa. Inatosha? Inatosha? Niongeze? Niongeze?
Tom. Tom.
Wewe unajifanya kidume sana. Unajifanya kidume sana. Siku ya kwanza nimekuja hapa nikajifanya kwamba mimi mama yako, hukutaka kunielewa. Mara ya pili pia nimekuja hukutaka kuelewa. Sasa nakwambia leo nimekuja kivita. Nataka hilizi ambayo kakako alikupa.
Shut up we mama. Sikiliza nikwambie, hunitishi kwa kitu chochote.
Utatoa hilizi, hutoi?
Sikupi kitu chochote. Kakaangu mimi hakuhusu, na hata kama kanipa mimi hii irizi kanipa kakangu haikuhusu. Alafu sikia nikwambie, hiki chuma cha reli kama mlingoti huwa chuma, bendera inapepea juu, huwezi ukanifanya kitu chochote.
Wewe ni kidagaa mno ambacho kiko majini. Huwezi ukacheza na mimi.
Kama umekuja kishari, nipo fiti.
Kwa hiyo ndo kama hivyo ndugu wangu.
Yaani dada, nikajua kwamba mmenitia jambo la maana na kubwa hapa nyumbani. Kanitoka asali kunifuata chuo, kanikatiza masomo yangu, yaani shughuli zangu kibao kule nimeacha kwa sababu nakuja kusikiliza jambo la kijinga kama hili.
Lama, swala hili inamaanisha umeliona dogo kwako, si ndio hivyo? Lama, sisi tunaonyanyasika, mimi na dada, sawa? Tunahangaika sisi kupitia wewe. Kwa nini unashindwa kutuweka wazi? Au ile swala unalijua?
Sikilizeni ndugu zangu, niwaambie, Hatuwezi tukakaa tukazungumzia swala la mtu aliyekufa.
Kwa vile hajakufika.
Mimi sioni kwamba kama kuna mantiki yoyote, kwa sababu yule kashakufa, mambo yake yameenda zake. Sisi sasa hivi tujadili mambo yaliyopo sasa hivi. Sawa.
Unasemaje Ramso?
Yule kashatangulia, tutazungumza nini dada hapo?
Hapana. Ina maana haya mauzauza yanayotokea wewe huyajui? Eh? Tutakuwa tunamuona kaka kila siku hadi lini?
Dadangu, unajua kuna mambo mengine ambayo tunaweza tukajaribu kushindana nayo, kumbe hatuna uwezo wa kushindana nayo. Kwa sababu gani? We mtu kashakufa, wewe unasema na sijui mauzauza kitu gani bana?
Lama, sasa nakwambia kitu kimoja. Siku zote anayedharau mwiba unamuota tende. Kama leo hili unalidharau, basi atatokea makubwa zaidi ya hili. Hivi wangagisi mnavyopata shida. Eh? Tunanyanyasika mimi na dada muda wote. Bora angekutokea wewe basi. Kuwa mwazi, kuwa mwazi, unatunyanyasa bwana.
Sikiza nikwambie. Sikia nikwambie kitu. Ndugu zangu, mimi nilikuwa najua mmeniita kwa maana kubwa, na nilikuwa najua kwamba mmeniita kuna matatizo makubwa hapa nyumbani. Kumbe mmeniita kwa ajili ya kwanza kujadili mtu aliyokufa. Hivi mtu kaisha kufa dadangu, unakaa kumjadili, unamjadili nini?
Ramso. Kwa hiyo huu ni upumbavu ambao sisi tunauzungumzia, sio?
Ni upumbavu, kwa sababu tunajadiliji swala la mtu aliyokufa.
Ramso, Ramso.
Ah, yule kashakufa na mambo yake yameisha jamani.
Na siku zote huwezi kujua umuhimu wa mtu.
Hebu tutumie akili bana.
Sasa unaenda wapi Lama?
Mnakuwa kama vile elimu hamjapata kabisa kwenye maisha yenu. Ah.
Lama unaenda wapi sasa hata tujamaliza? Dada umemuona? Umemuona mwenyewe? Umeshuhudia leo.
Sikiliza mdogo wangu. Tuache yapite. Sawa? Usijali, kila kitu kitaenda sawa. Sawa mdogo wangu? Ipo siku utakuja kugundua kitu. Okay? Acha niendelee na mapishi. Kaka. Unajua nini kaka? Naomba ukae hapa tuzungumze.
Sikia sister, nikwambie. Nimechoka sana maana nimetoka kwenye mizunguko yangu huko. Acha nipumzike kidogo alafu then nitakuja tutazungumza.
Come on brother. Please, nakuomba dakika mbili tu, nahitaji kuzungumza na wewe.
Yaani nikikwambia nimechoka uniamini. Kukaa sitoweza kwa sababu nataka nikapumzike kwanza.
Basi sawa, listen kaka. Naomba unisikize basi hata hivyo.
Okay, anyway. Niambie.
Nina wazo ambalo nimelipata. Wazo langu kaka, unaonaje twende kwa mganga?
Unajua dadangu nini unajua? Sometimes najiuliza masikioni mwangu ni sauti yako naisikia swala hili unaniambia au sijui, sielewi ni kitu gani ambacho unakizungumza. Mimi nitoke naenda kwa mganga? Inaanzia wapi? Hebu nifikiria kwenye akili yako, wapi kwa mganga?
Kwa hiyo Ramso, hiki ninachokizungumza mimi ni upumbavu, sio?
Sikiza dadangu nikwambie, sikuzani au sikuwahi kufikiria hata siku moja kama unaweza kuwa mpumbavu wa akili kiasi hicho. Yeah.
Ramso.
Yaani unanifuata mdogo wako kuniambia eti nimeona twende kwa mganga tusaidiwe kuhusiana masuala ya matatizo. Yaani mimi niende kwa mganga?
Kwa hiyo mimi kukwambia swala la kwa mganga ndio unitukane kiasi hiko?
Sikia dadangu nikwambie, nakuheshimu, nitaendelea kukuheshimu, lakini kwa mtindo huu siwezi nikakuheshimu kwa sababu ni upumbavu unataka kuleta.
Yaani unazidi tena kunitukana Rama.
Yeah, kwa sababu unaniambia mimi niende kwa mganga. Kwa mganga, yani kwa mganga.
Ramso, Ramso. Kwa hiyo umeamua kunitukana vyote leo, umeamua kunitukana, si ndio? Sasa nasema hivi, mguu wako, mguu wangu, lazima twende kwa mganga tukalifuatilia hili swala.
Sasa dadangu nikwambie hivi, kama miguu ni ya kwako itaenda, lakini kama ni ya kwangu haiwezi kaenda. Utaenda wewe na miguu yako. Huo ni upumbavu.
Lamso, naomba unisikilize. Unawezekea kwamba wewe hili swala wewe na kaka wote mnahusika. Wewe unajua kila kitu kuhusu hili swala. Kwa nini hutaki kwenda kwa mganga? Kwa nini tusiende kwa mganga? Kwa nini lakini unakuwa mbishi kiasi hiko? Kwa nini unakuwa mbishi kiasi hiko? Leo hii tunakutajia kwa mganga, una paniki kiasi hiko.
Nakwambia nimechoka, nataka nikapumzike, unanisimamisha kwa kuniambia upumbavu wa kwenda kwa mganga.
Sawa, huu ni upumbavu eh?
Sasa kama wewe unaona ni la maana la kwenda kwa mganga, nenda wewe kwa mganga.
Kaka, mimi najua utakuwa tu una sababu, haiwezekani. Yaani kwenda kwa mganga tu ukatae.
Chumbani kwako kumbe umekaa hapo.
Nimeamka toka asubuhi. Nimekuja kukaa hapa napoteza tu mawazo.
Mawazo gani tena?
Dada, hivi unafikiri masuala bila, yani alivyoongea kaka siku ile, unafikiri mimi nitakuwa na raha gani?
Kwa hiyo umeshindwa kulala kwa sababu ya maswara.
Hilo swala dada kubwa, sio swala dogo. Yaani wakati mwingine huwa najifikiria, si nikamwambia hata wazee, umeona? Hii tusaidiwe. Sababu limekuwa mtihani kwetu.
Okay. Ila kitu kimoja, unajua niliongea na Ramso na nikamshauri twende kwa mganga, lakini kilichotokea hapo
Kama anavyomjua.
niligombana na Ramso ndani ya nusu saa, kisa kwenda tu kwa mganga, na amekataa kata kata. Yaani sijui itakuwaje,
Hivi kwa nini kaka anatufanyia kitendo kama hicho? Hivi sana tufikiriaje?
sielewi wenzangu.
Unajua hili swala yeye analiona kama ni dogo. Swala hili linatuumiza sisi, hususan wewe na mimi. Unajua si kitu cha kukichezea kitu kama hicho. Kitu kikubwa sana hiki.
Kwa kweli mimi mwenyewe simuelewi kabisa Ramso. Yaani nahisi kwamba inawezekana yeye na kaka lao likawa ni moja.
Yes. Hicho unachoongea wewe kipo kwenye akili yangu mimi. Kwa sababu gani? Kaka angekuwa na akili timamu, swala tulikuwa tunaliongelea hapa juzi, asinge likata na akaondoka. Kwa hiyo inaonyesha kabisa wazi yeye ni muhusika na kuna kitu kinaendelea, lakini anatuficha. Yaani kaka, yani amebadilika sana. Yaani mpaka sielewi. Kikweli usiku kucha mimi nakaa namwaza yeye tu. Ameninyima hata usingizi kwa kweli.
Mimi naona hapa hamna tena swala la kuwaza na wala usiyafikirie tena hayo. We acha tu aendelee kututokea, asitutokee, tuache kama lilivyo.
Mimi sitokubali. Nitafanya kwa vile mwanaume. Na hilo swala litawezekana. Kwa mganga ataenda, hataki ataenda. Subiri.
Tatumia mbinu gani mdogo wangu? Nimeshindwa mimi dada yako.
Mimi na marafiki zangu kibao, yule mtu tunamkamata yule. Yule. Asitunyanyase kiasi hicho. Nakosa hata amani ndani ya nyumba.
Kama utaweza.
Nile mimi nitaweza na kuaminishia dada, naweza. Sababu mimi kidume. Mambo gani haya?
Sina kingine, nitakusapoti tu mdogo wangu.
Ramso, dhumuni ambalo limenifanya nikuite ni kutokana na jinsi ambavyo mitihani imekukuta kwa sasa hivi. Ila nachoweza kusema kitu kimoja, kama unavyojua jinsi nilivyokuwa na ukaribu na kaka yako, ukaribu wetu umekuwa ni urafiki ambao unakaribia kama udugu, sio? Umenifahamu vizuri?
Ndio.
Na hili lilokutokea naweza kusema kwa namna moja au nyingine nalifahamu japo kwa uchache, sio? Umenielewa vizuri?
Ndio.
Kitu ambacho kimewatokea nyinyi ni kisasi cha mizimu au kukosea kwa masharti kwa kakako. Kama ulivyopata kusikia japo kwa uchache, kakako alikuwa akijihusisha na vikundi ama makundi ambayo watu wengine wanaita ni Freemason, lakini wengine wanasema ni makundi ya watu ambao wanapata pesa zao kutokana na mambo ya kishirikina. Mara nyingi njia hizo huwa zina masharti yake, na pindi ambapo unapokosea ile masharti, basi kwa namna moja au nyingine utaona effect yake ama madhara kwako, na kama sio kwako basi kwa mtu wako karibu. Kwa hiyo nikaona bora nikutafute Ramso niweze kuongea na wewe ili tuangalie kwa pamoja tunaweza tukayatatua vipi. Kwa sababu nasema hivi tunaweza tukayatatua vipi kutokana na ukaribu wangu mimi na kakako.
Sawa.
Ndugu yangu bwana, kama tulivyozungumza, lakini bado na swala moja zito sana. Naumiza kichwa kwa sababu pale nyumbani familia tayari imeshakuwa kubwa na ni lazima nijaribu kufanya kitu tofauti.
Sasa mbona kama unataka kukimbia majukumu mzee?
Nimetambua kwamba familia inazidi kuwa kubwa na mimi nikiwa tayari niko mtu mzima, umri unazidi kusogea. Napaswa mimi kujaribu kujitoa pale nyumbani, niwaachie wadogo zangu majukumu ya nyumbani, japo mimi nitabaki kuwa kama kaka.
Lakini Bayaba, huoni kama unakimbia majukumu yako? Kwa sababu wewe umelelewa, sawa?
Na wazee sasa hivi wanahitaji urudishe fadhila kwao, ikiwa na maana kwamba kuna wadogo zako, kuna majukumu mengine ambayo wazee hawawezi kuyafanya. Unatakiwa nani ushike hiyo nafasi. Na hata kama unahama nyumbani sawa, sio mbaya, lakini ndio sio kuiacha tena familia yenyewe kama yenyewe.
Najua, natambua hilo kwamba majukumu hayakimbiliki, lakini inapobidi kuyafesi ni lazima uumize kichwa ili kuchanganua.
Yeah, exactly kabisa.
Sasa nina swala kubwa ambalo nimeona ni vyema ukiwa kama rafiki yangu au ndugu yangu kwa sasa nikufikishie hilo swala.
Ndio. Yeah, good idea kuwa na plani tofauti tofauti ambazo kwa namna moja au nyingine unaweza ukafanya urahisi wa mambo ni vizuri sana. Niambie, funguka ndugu yangu, tushauriane, tuingie katika utekelezaji, tutengeneze maendeleo.
Nina swala zito ambalo naamini kwamba ndilo litakalonifanikishia mimi.
Okay.
Namaanisha kwamba hilo ndilo litakalonifanya mimi nipate mafanikio makubwa.
Haya, niambie ndugu yangu, kwa vipi na mimi naweza nikajiunga?
Mimi najua haina haja ya wewe kujiunga kwa sababu natambua kwamba tayari Mungu ameshakubetulia. Bado kubutua tu.
Ah, sasa namshukuru Mungu kwa sababu sawa, hapa nilipofikia ni kwa sababu ya juhudi.
Safari za Dubai haziishi.
So Dubai sasa hivi nishaanza mpaka kwenda Guangzhou, China na sehemu zingine, lakini still bado I need money bwana.
Sasa
Kama kuna mpango mzuri na mimi niunganishe.
mpango mzuri upo na huu nilionao ni mpango mzuri zaidi.
Aha. Okay.
Kwa sasa nimepata plani ya kujihusisha kwenye kikundi fulani cha maendeleo zaidi.
Very good. Sikufichi, mimi binafsi nilikuwa natafuta hivi vikundi. Kwa sababu gani? Sasa hivi hata benki hawawezi kuamini kumpa mtu mmoja mmoja. Mnapojiunga kwa kikundi ni rahisi sana kupata mikopo. Tena mikopo mikubwa tu. Watu mnaweza mkawa grupu mkasema tunaanzisha kampuni, tunaanzisha nini na mambo yakaenda. Safi.
Nadhani bado hujanielewa.
Sijakuelewa vipi na wakati umeniambia vikundi baba?
Kikundi ninachotaka kujihusisha mimi sio masuala ya mikopo ya benki.
Kumbe nini? Vikundi vya ujambazi ama vya nini?
Hapana. Kikundi ambacho nataka kujihusisha mimi ni swala la mambo ya Kiswahili zaidi.
Hapana, mimi sikushauri hilo kwa sababu wewe huwezi kuloga Tanzania nzima. Na vile vile huwezi kumloga mtu usiyomjua babake wala mamake na wala alipotokea. Hizo ni imani tu. Na kwa nini una imani hiyo? Ulisoma shule ili iweje? Kwa nini umeshindwa nini mpaka uingie katika masuala ya kishirikina katika utafutaji? Mimi kwa ushauri wangu ningekushauri tu vizuri kwamba huko unapokwenda sio njia sahihi.
Ndugu yangu, mimi nadhani huhitaji kunisaidia kwa ushauri. Naomba nilifanye swala hili mimi kama mimi, kwa sababu wewe unavyopata mafanikio hutaki kunishirikisha rafiki yako nifanikiwe, na wala hutaki kuona nafanikiwa. Kwa hiyo acha nifanye mafanikio yangu mimi kama mimi.
Bayaba.
Siri zako nazitambua na wewe siri zangu unapaswa kuzitambua, lakini iwe siri yetu hii moja.
Bayaba, sikiza nikwambie kitu kimoja cha msingi sana. Umekuja kwa ajili ya kutaka ushauri kwangu, lakini ushauri wangu naona wewe ni mgumu kusikiliza. Sasa basi, nachoomba nikwambie kitu kimoja kwamba hichi unachotaka kukifanya kinakuwa na faida yake na hasara yake. Faida ni asilimia 25 tu, na wakati mwingine mpaka asilimia 10, lakini asilimia 90 ni hasara. Hasara yake kwamba pale unapokiuka masharti, basi kitakachokutokea sio kitu kizuri na wala sio kitu ambacho kitakufanya uwe una happy katika maisha yako zaidi ya kujutia. Na ukija kujutia, muda utakuwa ushakwenda. Sasa sidhani kama hicho unachokifikiria kitafanikiwa.
Hapana, hilo bado sijaliingiza akilini, bado sijaliingiza akilini, na nahisi kwamba hutaki kunishauri, ni bora mimi niondoke, kwa sababu naona unashindwa kunishauri au kunipa msaada wa mafanikio.
Okay. Okay.
Kweli ndugu yangu.
Tumefikia huko baba? Da, ukamloge mtu hata babake humjui na mamake. Mnajidanganya.
Ah. Mambo vipi?
Safi ndugu yangu, mambo yanakuwaje?
Safi, karibu. Mbona juu juu?
Ndugu yangu, kama tulivyozungumza kuhusu lile swala, sasa hivi ndo naelekea huko.
Bayaba, hivi uko serious na hili jambo?
Yeah.
Mimi kwa upande wangu utanisamehe na siwezi kukuunga mkono katika hali yoyote ile kutokana na hilo swala jinsi lilivyo. Mimi siwezi kujihusisha katika mambo ya kishirikina. Utanisamehe Bayaba, wewe ni rafiki yangu na nilikushauri, lakini mimi kwa upande wangu hapana, siwezi kujishirikisha.
Ndugu yangu, kama nilivyokuahidi kwamba ni lazima nitalifanyia kazi na ni lazima nilifanyie kazi.
Imetumika nguvu kubwa sana kukutoa pale uliponasa.
Ni kweli mkuu, ni kweli mkuu.
Sasa ni kafara gani utakayotoa kulipia ile nguvu iliyotumika?
Mkuu, nitamtoa mdogo wangu mpendwa.
Hakika kabisa, hakika kabisa. Vizuri. Leo ndio siku ya kutimiza ile ahadi uliyoiahidi.
Ni kweli mkuu, ni kweli mkuu.
Sasa unatakiwa utimize ile ahadi uliyoiahidi.
Mkuu, ni kweli ahadi niliahidi, lakini kwa leo sitaweza kutimiza. Naomba mkuu, ifikapo kesho nitaitimiza ahadi hii.
Unavunja makubaliano. Kumbuka unakwenda tofauti na ahadi ambayo uliahidi.
Ni kweli mkuu, ni kweli mkuu. Lakini mkuu, naahidi kuitimiza swala hili kesho.
Unajua mtu anayekwenda tofauti na ahadi zetu anakuwa. Unajua nini kitakachomtokea? Sasa taarifa yako nitaipeleka kwa mkubwa. Sawa? Sawa?
Sawa mkuu, sawa mkuu.
Lakini jua umeenda tofauti na makubaliano. Umeenda tofauti na ahadi uliyoiahidi mwenyewe.
Mdogo wangu. Hapana.
Hali ni mbaya kwa sababu tayari nimeingia kwenye mambo makubwa ambayo yananiumiza kichwa sasa. Ndugu yangu, niliamini kwamba nitakapoingia kule nitapata mafanikio makubwa, maendeleo ambayo nadhani hata wewe ningekuacha nyuma. Lakini imekuwa tofauti na nilivyoamini. Imekuwa tofauti kabisa, kwa sababu kile kikundi ni kikundi ambacho hakijihusishi na maendeleo. Maendeleo ambayo niliamini labda nitapata pesa nyingi au nitakuwa na maendeleo, nyumba nzuri.
Kwa sababu gani unasema hivyo? Hebu jaribu kufunguka kusudi tujue tatizo ambalo umeliingia lina ugumu gani au tunaweza kulitatua kwa njia gani.
Ndugu yangu, nimeingia kwenye dimbwi. Dimbwi ambayo siwezi hata kujikwamua, nijivute nitoke.
Ndugu yangu, mimi nilikushauri tangia mara ya kwanza, na laiti kama ungekuwa umeusikiliza ushirikiano wangu ama ungekuwa umesikiliza ushauri wangu, sidhani haya yote kama ingetokea. Lakini kwa sababu wewe mwenyewe ndio kiungo namba moja, na hata kama utajiri ungeweza kupata wewe. Angalia jinsi ya kuweza kulitatua hili swala.
Nimeamini kwamba ushirikina hauna mafanikio kama maneno yako ulivyozungumza. Leo mimi naambiwa nimtoe mdogo wangu Lamso, nimpoteze katika dunia, vinginevyo mimi nitapotezwa. Slim,
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nafikiri si sahihi kumuhusisha Lamso katika hili kwa sababu yeye alimuhusu na wala alijua. Angalia jinsi gani labda unaweza kama kutoa sadaka nyingine yoyote kwa imani zenu za kishirikina na washirikina wenzio. Si umeshanifahamu vizuri?
Slim, tayari nimeshaahidi ndugu yangu, nimeshaahidi kumtoa ndugu yangu, vinginevyo nitapotea mimi. Nitafanya nini ndugu yangu?
Sasa basi angalia jinsi ya kulitatua mwenyewe, inabidi ulibebe mwenyewe. Kaa nao, zungumza nao vizuri washirikina wenzio. Lakini kwa Lamso utakuwa hujamtendea haki, si vizuri kuidhihaki nafsi yake. Kwa nini? Bayaba. Lakini haya nilikueleza, nilikwambia, na hata siku ambayo umekuja hapa unaenda huko pia nilikwambia, na mimi sijakuunga mkono. Mambo mangapi na kuunga mkono kama rafiki yangu, lakini kwa hili sikukuunga mkono hata kidogo. Kwa hiyo mimi ninachofikiria na pia ninachokuomba, usiendelee kupata dhambi nyingine kupitia Lamso. Lamso mwache kama alivyo, angalie jinsi ya kufanya kulimaliza, lakini sikumhusisha Lamso. Nafikiri umenielewa ndugu yangu. Sawa. Sort out wewe mwenyewe. Pole sana. And I don't know, sio hata nikushauri nini, lakini angalia jinsi ya kulimaliza wewe mwenyewe.
Sasa kaka, labda ulimshauri nini rafiki yako wakati anataka kujiunga na masuala haya?
Kama unavyojua ama narudia tena kusema, mimi kaka yako nilikuwa ni zaidi ya urafiki, ni kama ndugu. Ni watu ambao tulikuwa tunakaa kushauriana mambo yetu binafsi na pia kuyatenda kama jinsi ambavyo mmoja anampa ushauri mwenzie, kwa sababu ni watu ambao tulikuwa tukiaminiana sana. Mimi nilimshauri kwamba hichi unachotaka kukifanya mara nyingi kinakuwa kina athari zake, na athari zake huwa ni kubwa, si ndogo. Mjaribu kuangalia possibility gani unaweza kuifanya ili kuweza kujitafutia kwa njia nyingine. Lakini kama unavyojua pesa ina nguvu kuliko maneno. Basi yeye akaamua tu kufanya mwenyewe, na mimi nikaja kujua tena ili swala kipindi ambacho lishaanza kuleta athari.
Sawa, mimi nimekuelewa ndugu wangu, ila kitu kimoja tu ambacho naweza nikakizungumza, matatizo yanayotokea familia yetu kwa sasa ni makubwa, na kama inavyoonekana kwamba chanzo kikubwa ni kaka, na hii imetokana kwamba yeye alikuwa anahitaji kupata tuseme mali au utajiri. Sasa nahisi kwamba alienda katika njia sizo na alitaka njia ya shortcut, na ndio maana yakatokea yaliyotokea. Kwa sasa hivi familia yetu imekuwa ikiandamwa
Kisha mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Haya, asante sana.
Sawa. Haya.
Mimi nikitoka sijui kuna mtu.
Haya, twende tutoe.
Kipindi ni kizuri. Na yule anapenda mambo ya kiume.
Maisha kujitegemea.
Wow. Jamani, ulivyokuwa mfupi.
Mimi ni mfupi sana, ndugu yako mimi sina kibele yako. Jamani,
Karibuni.
Vipi?
Yana.
Kama kawaida.
shwari shwari.
Ah, Tom.
Takashi, how do you feel?
Yes. I'm good.
Ah, bwana.
Stop.
Mbona tukanana jamani ya nini? Karibu.
Naona mnashangaa shangaa.
Ah, asante.
Za skuli.
Tupo bwana.
Fresh naona juisi fresh.
Uko fresh.
Ah, sasa unajua tunaongeza afya. Tom.
Ah. Kaanza huyu.
Hajaacha tu.
Niambie.
Nice, tamu.
Safi.
Asante.
Asante. Vipi mambo yasemaje?
Tupo tumetulia.
Au sio? Okay, basi ngoja mimi nifike ndani wana. Maana kapumzike kidogo, si unajua?
Sawa, ila shida.
Poa.
Ila kaka, samani kidogo, naomba niongee na wewe.
Okay.
Samani.
Poa. Okay.
Hivi kaka, unafikiriaje swala la kaka ambalo amekwambia kuna kitu ukifanye? Umefikia wapi?
Lakini dada, kuhusiana swala hili mimi si nilishaliongea. Si tumekaa mara ngapi hapa tukazungumza mimi na wewe?
Amna. Ili swala ambalo umeambiwa utekeleze, kwa sababu kila siku si ndo linatokewa. Na tumeambiwa tukusisitizie kwamba ili swala unatakiwa ulifanye. Basi tuweke wazi ni kitu gani hicho.
Sikieni ndugu zangu niwaambie. Kuhusiana na swala hili mimi nahisi kwamba hakuna jipya ambalo tunaweza tukazungumza. Mimi nilishaliongea, nilishamaliza. Sasa hivi tuendelee na maisha yetu mengine.
Kaka, usiseme tumelizungumza, halijaisha japo tulilizungumza. Ili swala wewe unalifahamu. Kwa nini unakuwa mgumu na unakuwa mfichu? Sisi ndugu zako, weka kuwa wazi ili tukusaidie na sisi tusaidiane. Wewe unaona unajisikiaje tunavyoishi sasa? Hakuna amani. Tunakaa dakika mbili tunaharibu amani. Alafu swali kumbe wewe ndio unalo.
Kitu kimoja, mimi sioni kana kwamba kuna jambo la msingi ambayo tunaweza tukajadili kuhusiana na swala hili. Mimi naona kwamba tuishie hapa, mimi naenda zangu ndani kupumzika.
Sasa litaisha vipi akati hajaisha?
Tulia mdogo wangu. Lakini kija kutokea tatizo ujue tunalikabili sote.
Mimi naomba niseme kitu jamani. Unajua Lamso ni ndugu yangu na ni rafiki yangu kipenzi.
Ndio.
Muda mwingi nakaa nikishinda naye. Ila Lamso mambo yake amekuwa anayafanya kwa siri sana.
Kweli kabisa.
Amekuwa msirisiri, yani huwezi amini kuna mambo ambayo yanamtokea Lamso na mimi nikiwa mmoja wapo nayashuhudia. Lakini pindi ninavyoanza kumuuliza kuhusu mambo yake, yani anayaficha ficha na hataki kuniambia hata kidogo, na tunagombana. Umeona hapo panic hapo? Sasa ndio hivyo hivyo hata kama nikiona mimi.
Unajua nini Tom?
Na
Swala ambalo liko hapa tunalizungumzia kila siku ndani ya hii nyumba ni kuhusu kwenda kwa mganga. Nilishamshauri twenzetu kwa mganga, lakini akanikatalia kata kata, na huu ndo ugomvi mkubwa ambao upo hapa. Lakini cha kushangaza, kaka anatutokea na anasema kwamba yeye anajua kitu cha kufanya. Kwa nini asituweke wazi sisi ndugu zake?
unajua nini Sister Karish? Unaweza ukatumia nguvu nyingi sana na usifanikishe jambo. Lakini unaweza ukatumia akili ndogo tu na kila kitu kikawa sawa. Yeah. Mimi naomba nikuahidi kitu kwamba nitafanya surprise.
Surprise.
Yeah, surprise.
Lakini unakifahamu ambacho tunazungumzia sisi.
Nimekwambia nitafanya surprise. Acha tusubiri surprise.
Okay, nakuaminia. Wewe tena na nywele zako zimetoka jogoo.
Some Tom baby, Tom baby.
Karibu tena juice.
Na huko shuleni wanakoma.
Hamna.
Ila wewe msiri.
Niko ndani bwana.
Nampenda sana Tom.
Umeanza.
Nampenda kwa sababu ni mcheshi.
Ah, mchezo yapi baba, unatabasamu hadi jino la huko rafiki yangu.
Mkuu amechukizwa sana na hiki kilichotokea alichokifanya mwenzetu. Na leo atakuja. Sawa? Sawa?
Nachukizwa sana na kile alichokifanya mwenzetu. Kazi hii fanya mwenyewe. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitaimaliza.
Mmesikia maelezo ya mkuu? Mmesikia eh? Mmesikia eh? Sasa hakuna kuleta.
Sawa mkuu, tupe taarifa.
Okay, sasa sikilizeni. Mimi nafikiri kuhusu hili tayari yule mtu nimeshaweka dawa pale anapolala. Kwa hiyo jambo linakwenda kuisha leo hii. Sawa?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kila kitu wewe umeshamaliza, si ndio? Si ndio?
Mimi nafikiri mnajua nyinyi kazi yangu mimi. Kwa hiyo kuhusu hilo wala msio na hofu.
Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi kabisa.
Mimi huwa sibahatishi.
Kwa tumeshafanikiwa.
Usijali. Sawa eh?
Ah, poa basi. Bana mimi sasa yani kichani mimi nilikuwa ninawaza hicho hicho Mungu wangu. Yaani katika vitu si hatujawahi kushindwa. Kabisa, unaanzaje kushindwa kula?
Naona leo umejipigilia, ngajua unaenda disco.
Ah, bwana kawaida yangu bwana, si unajua. Ngoja siku moja nikae vizuri. Ndio kwa wasa.
Au wapi? Mbona niko tu hapa naangalia mambo mawili matatu.
Saizi.
Vipi mzigo? Niambie.
Vipi?
Fresh.
Basi muelewi vipi leo?
Unajua hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Na kila alfa ina omega.
Una maana gani?
Namaanisha kwamba kila lenye mwanzo alikosi mwisho. Sasa unaona mwisho wake umefikia. Na hisi niliahidi kwamba nitafanyaga surprise.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa ile surprise nimeifanya. Mbona mpaka Ramso katika hali hii? Ilikuwa sio yeye. Samahani ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, najua tumewavamia, ila kiukweli kuna mambo ambayo yanatendeka na yamejificha sana. Kwa imani ya nguvu ya Bwana imenituma kwenda na kumfuata mtumishi na kumleta hapa chuoni. Kuna mambo ambayo yanamkuta haswa ndugu yangu ambaye naishi naye, kipenzi changu, rafiki yangu, si mwingine ni Ramso. Mtumishi Ramso.
Bwana Yesu asifiwe wanafunzi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Naombeni mtupe muda mfupi na muda mchache Tutumie kwa ajili ya maombi kwa ajili ya ndugu yetu. Ukisoma Biblia Mathayo 7 mstari wa 7 anasema ni tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwamba kuna wakati wa kumtafuta Mungu ili aweze kushughulika na matatizo yetu. Kuna wakati wa kumtafuta Mungu ili aweze kushughulika na yale ambayo yanatukabili katika maisha yetu. Na ukisoma Yeremia 33 mstari wa 3 anasema hivi, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha magumu usiyoyajua. Bwana asifiwe. Kwa kuna wakati wa kumwita Mungu ili aweze kutuonyesha yale magumu ambayo hatuyajui. Kuna wakati wa kumwita Mungu ili aweze kushughulika na yale makubwa ambayo sisi hatuyajui. Kwa sababu kuna mambo mengine hatuwezi kuyafahamu katika maisha yetu isipokuwa kwa uwezo wa Mungu. Kwa kuna wakati tunatakiwa tumuite Mungu ili aweze kushughulika na shida zetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Hebu naomba kwa muda mfupi kwa wale ambao wanaungana imani pamoja nami, tuweke mikono kwa ndugu yetu, tumsihi Mungu aweze kumponya, tumsihi damu ya Yesu iweze kumponya, alafu baada ya hapo mtaendelea kujisomea. Bwana Yesu asifiwe. Sitamani nipoteze muda wenu mwingi wa kusoma. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aketie mahali pa juu palipoinuka, kwa mamlaka ya damu ya Yesu uliyonipa Jehova, ninasogea mbele zako nikimkabidhi mtumishi wako Lamson mkononi mwako. Baba, ninaomba toba kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasihi damu ya Yesu Kristo wa Nazareti iliyomwagika msalabani kwa ajili ya dhambi zetu ikapate kumtakasa na kumsafisha kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jehova, ninaachilia damu ya Yesu ndani yake ikapate kukutana kwa kujua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jehova, ninakusihi Mungu mtakatifu, uwepo wako, nguvu zako na damu yako ikapate kushuka ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jehova, ninaachilia uwepo wako, ninaachilia nguvu zako mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wa mbinguni mtakatifu, ketie mahali pa juu palipo, ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Moto, naachilia moto, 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 ninaachilia moto. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 ninaachilia moto wa damu ya Yesu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, moto, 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 kwa jina la Yesu, kanyaga moto wa damu ya Yesu, moto, ninaachilia moto, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ninaachilia moto wa damu.
Mungu kaniingia katika moyo wangu.
Ah.
Huyu kishaanza wivu wake mama.
Ah, ya dogo.
Mungu mkubwa.
Nashukuru sana rafiki yangu yani.
Mungu mkubwa.
Yaani jamani.
Asante sana kwa kuokoa familia yetu.
Cha msingi hapa ni furaha tena. Ramson yule yule ambaye kuja tulimzoea.
Ah, safi kweli yani.
Hakuna matatizo tena.
Ah, Mungu.
Karibu ndani.
Naam kaka, naona umeamua kunifuata huku huku.
Ni wajibu wangu mdogo wangu.
Lakini kaka, sio kawaida yako.
Najua hilo.
Maana nikishatokaga pale nyumbani, wewe hata kukumbuka kunipigia simu hamna. Akasema kakaangu leo vipi? Kanibukia huku? Kuna tatizo?
Najua lazima hilo utazungumza, lakini inapofika wajibu wa mimi kukumbuka ni lazima nije kusalimia.
Basi fresh kaka, mi karibu sana.
Ndio.
Kama nilivyokuambia, sema rafiki yangu sasa hivi hayupo. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi niko peke yangu tu. Karibu bwana. Vipi, unaweza nini, maji, soda nini?
Sihitaji kinywaji chochote sababu
Ah, yaani brother hujaribu kusinya hata maji.
usijali, usijali. Usijali, unajua kaka yako niko vizuri, usijali kwa hilo.
Ah, okay, leta habari.
Sawa. Mbali ya kuja kukusalimia, lakini pia mdogo wangu na jambo ambalo limenileta.
Okay.
Jambo hilo kidogo ni kubwa sana. Ni kubwa kwa sababu napaswa mimi nikukabidhi mzigo fulani.
Mzigo gani?
Umesema rafiki yako hayupo.
Eh, yupo.
Naweza kusindika mlango?
Ah, hamna tatizo.
Rama,
Ndio kaka.
mzigo ambao umenileta hapa mimi ni mzito. Mzigo ambao mimi nataka nikukabidhi sio mzigo wa tenga la nyanya au tenga la ndizi. Ni mzigo mdogo, lakini ni mzigo ambao unapaswa wewe kuuhimili, kuushika na kuulinda. Utakapoulinda mzigo huu utakuwa umenilinda mimi pia.
Lakini kaka, unajua sometimes kama unanitisha, unajua kitu cha siri, unajua.
Hapana mdogo wangu, huu ni mzigo ambao wewe unapaswa kuupokea.
Sikiliza.
Mdogo wangu, wewe ni mtoto wa kiume na mimi ni mtoto wa kiume. Lengo la kukuletea swala hili ni wewe uniokoe mimi. Najua nina wadogo wangu wengi, lakini wewe ni wa pekee kwa sababu wewe ni wa kiume ambaye unanifuata mimi. Kwa hiyo naomba Rama, naomba upokee mzigo huu kwa mikono miwili na uulinde. Naomba unyooshe mikono yako. Naomba unyooshe mikono yako Rama. Rama, naomba unilinde. Naomba unilinde Rama.
Ndio kaka, hebu achia kwanza.
Naomba unilinde Rama.
Sawa.
Huu ni mzigo wangu nakukabidhi. Rama, usiogope Rama.
Yaani
Hapana Rama.
kaka mimi hapana, hizi nini kaka? Hapana kaka, hapana.
Rama, Rama, naomba unisikilize.
Sikia kakangu, mimi masuala hayo mimi sitaki kabisa, sitaki. Hii nini sasa?
Tafadhali Rama, tafadhali nisikilize.
Si mairisi haya au manini haya?
No, nisikilize.
Mimi sitaki a.
Nisikilize Rama. Rama, wewe ni mtoto wa kiume Rama.
Kaka hapana.
Rama, wewe ni mtoto wa kiume.
Kaka mambo gani lakini haya?
Wewe ni mdogo wangu Rama. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kumkabidhi hiki. Wewe unahisi kuna mtu ambaye anaweza kumkabidhi hiki?
Sasa kaka mimi na wapi kaka, kakaangu ni nini sasa hii? Kaka
Rama, naomba uniokoe Rama.
Kaka.
Nipo kwenye njia ambayo haina mwelekeo wowote, na wewe ndio njia ambayo utakayenifanya nijue wapi naenda au nini nafanya.
Lakini kaka sasa kaka nisikilize kwanza kakaangu. Sawa, wewe ni kakaangu, mimi siwezi nikakuacha, sawa? Lakini dada yupo, dada yeye ni mkubwa kwangu mimi, na yule pale anajua mambo mengi kuliko mimi. Kwa hiyo unaweza ukaenda kumpa dada akashughulikia mambo yako, mimi siwezi. Na mimi unanipa huu mzigo, mimi napeleka wapi ndugu yangu?
Rama, yule ni dada, wewe ni kaka. Mpaka mimi nimeamua kukufikishia mzigo huu, tambua kwamba nimekuamini kama mtoto wa kiume. Rama, siwezi kumpelekea mtu yoyote mwingine. Naomba upokee huu mzigo. Rama, hapana, nisikilize.
Kaka hapana bana,
Umenielewa? Naomba unisikilize. Pokea mzigo huu.
Kaka lakini bana, mimi roho yangu haijaridhika bana. Mimi vitu gani hivi ndugu yangu, mimi na masomo yangu itakuwaje niingizana na masuala kama haya?
Masomo yatabaki kuwa masomo Rama, na hiki kitabaki kuwa mzigo ambao mimi nimekukabidhi. Ulinde. Sawa?
Kaka bana. Kaka. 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 Hii. Kaka vipi? Kaka. Kaka. Nini kaka? Tatizo nini kaka?
Ngwa ngwa. Kaka. Kaka.